Serikali imehimizwa kupanua mikopo ya kimasomo inayotolewa kupitia kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa vyuo vya mafunzo ya matibabu vya kibinafsi. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango wa udhamini wa masomo katika chuo cha mafunzo ya matibabu cha Macmillan, mkurugenzi wa chuo hicho Moses Ochieng alisema hatua hiyo itawezesha wanafunzi kutoka familia maskini kupata mafunzo bila pingamizi. Udhamini huo unanuiwa kuwasaidia wanafunzi wanaostahili kupata mafunzo na vyeti vya kuhudumu ili kupiga jeki huduma za afya humu nchini. Chuo hicho aidha kimezindua mpango wa ufadhili wa kimasomo ya kiteknolojia kwa wanawake wanaotaka kujitosa kwenye ulingo huo.
Thousands of students in private institutions continue to face major barriers in accessing educational financing and support. We therefore call upon the government to consider expanding HELB and other educational funding opportunities to deserving students in accredited private colleges and TVET institutions.
So what to expect after joining the scholarship? We'd want them to go through with education to the level of completion. And once we are done, we are looking into innovation in terms of job creation. Is there anything we can support in terms of job creation? Yes, we are going to link them up with jobs, both locally and internationally, and to just ensure that they become a better version of themselves.